Ni nini nakufanya unacheka kama mjinga?
Najua nimeongea hiyo story ya kusema ati mtu aseme venye ati alipitia shule, nikakumbuka nishaikatia mwalimu.
Ai.
Mwalimu kuniinvite kwake, nikapata principal hata yeye anakulanga.
Sasa Dishon, kusema ukweli, mtu kama huyu mtu anaweza katia mwalimu.
Sasa tunapatana na principal sasa. Niko tu hapo inashindwa sasa niseme nini.
Tukapatana na mwalimu.
Napatana na principal. Hiyo time huyo mwalimu alikuwa amesema saa ni mimi na yeye, ni mimi na yeye.
Ai.
Wewe unasema nini? Alafu sasa mimi naenda, mi tuko hapo kwa huyo madam. Kwa huyo kwa huyo Huyo kalikuwa ka madam ketu ka biology.
Kwa mode, mode.
Kalikuwa kameninoki pia. Sasa
Ilikuwa shule gani? Sunday school ama?
Yani, hebu imagine mwalimu mwenye alikuwa amenock Miro.
Alafu sasa Hiyo siku sasa tukaona ma feelings sasa zimekatch
Sunday school ama?
Wewe nawe Sunday school wanafunzanga biology?
zimekatch. Una kwani wa wapi? Eh?
Sa biology ama physics?
Biology. Sasa hiyo siku huyo madam akaniambia, sasa ni mimi na wewe. Sasa haezi kuja kwetu, of course unajuanga. Haezi kuja kwetu na ni mode mwalimu, si mzazi atashangaa ni lini. Mimi nampeleka sasa ananiita kwake. Kutokea tu hivi shule. Nilikuwa nashindwa nitafika saa ngapi, ni change.
Ilikuwa mwaka gani hiyo kwani?
Tulia, achana na mwaka.
Tulia upangwe.
We jua tu, we jua tu.
Usituchoche mimi bwana, huku kanyaga huko.
Haya. Mi kufika
Tutamfinya baadaye.
Mi kufika na huko hivyo ati ni kwenda kufanyiwa malavidavi huko hivyo.
Na nani? Na mwalimu wa biology?
Si ndio? Wewe inaenda huko kali nimevua. Sikia.
Ati maravidavi.
Sikia, kwani buda huku katia mwalimu wenu wewe?
Saa hizi bado hata hujamea ndevu bado uko miaka.
Achana, kwani ndevu ndo zinakatiana? Eh? Sasa acha nikwambie. Sasa mi kufika tu hivyo, mi naenda tu kaa nimevua tisho ati hapo mara haraka haraka, kidogo kidogo tunasikia kung kung kung. Ni nini? Ananiambia, tulia, usikuwe na worry, mimi sikuangi na chali huku. Kufungua mlango ni principal.
Principal wenu alikuwa anaitwa Mr. Mine ama alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Mr. Mugere.
Mr. Mugere kumbe pia alikuwa anataka kuona.
Hiyo wakati shule nilikuwa napitanga Kiswahili wewe, unaona hiyo.
Tunapatana Tunapatana hapo na principal bana, amekuja tu na kitambi. Unashangaa, mimi sina kashati, niko kaskini hivi kamtu kakonde bila shati. Nashangaa principal anataka nini huku?
Mi hata sina shida na principal kuja, hata sina mi penye story imenibamba, ataingia tu kama ametoa nguo. Sasa najaribu kuangalia huyu mtu saa hizi tuko 2025 Na hiyo story ile happened 2014 na you know ulikuwa unakaa aje?
Tuko 2025.
Kwanza kwani kuulize.
Jibu John, 2014 ulikuwa unakaa aje?
Ulikuwa unakaa-
Acha hii kitu imefanya nikakumbuka kitu kingine. Wacha tu liwaulize.
Ukakumbuka nini?
We kijana, ukienda kwa demu unaendanga ka unacheza tu mambo yote na shati, ukiwa na shati na nguo.
2014 wamekuuliza tu ulikuwa unakaa aje? Umefanya hata nasikia kujikuna. Oh, kumbe hizi kichwa yangu.
Teki jamaa unanikuna aje? Kumbe jamaa shida zinakuwa zimemwana.
Ni ile
Atumefanya nasikia kujikuna ni mimi anakuna.
Pole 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 msanii.
Wewe bangi yenye unatumiaga utoangi mbegu wewe.
Pole, Pole msee. Manze ushaisota pako nitamani mzae akuwe wanted. Ndio mseme ndio mpate do. Eh? Bana kuna wakati mimi nilikuwa nimesota manze. Hey. Aki walai. Hiyo time nilikuwa na boxer ingine imechorwa msee anachoma mahindi. Ilikuwa imechorwa hapa mbele hivyo. Picha yasa hujui zilikuanga mbao mbao. Unaenda kwa soko hivi unajua ushaisimama kwa soko ile unapata vitu inauzwa bei kali ndeni unasikia kuna za tatu kumi. Hapo so ndio nilikuwa naendanga kwa hizo. So hiyo wakati manze mimi nilikuanga nimesota. Sasa hiyo time nimetoka tu shule. Hiyo ndio nimetoka shule by the way.
Mzee usinifikishe huko.
Sawa, dia Sunday tumefika hivyo nimetoka shule manze una come home. Manze shida ziko home aje unacheki. Yeah. Sasa hiyo mzae anakuambianga tu alisoma, alisoma, unamletea homework manze. Vitu za shule manze. Physics unajua mimi nilikuwa napatanga 05. Juu alikuwa anataja tu haya iko naked na mbao.
Sasa ilibidi nilikuwa nashangaanga, ai, aje manze. Na sasa hiyo mimi niko kutu aje, una mrembo.
Jamaa ako kutu.
Why iko naked na mbao?
Na mbao.
Ai, hiyo ni kali,
Pepa ikikuja manze, mimi napata yangu 05, na tulikuwa huyo demu hata saa hii tulikuwa napatanga na yeye. Hata yeye alipata 04. Na hiyo kichwa yenye ilikuwa inapata 04 physics ndio saa hii inashukwa nywele na 2K. Ati nani manzi wa mtu.
Acha niweke hii microphone chini juu sasa.
Sasa unaona sasa ndio maana.
Acha kunikuna wewe. Sikuja. Yaani kichwa ilikuwa inapata, shule ilikuwa inapata 04. Saa hizi inashukwa nywele na 2000.
Na 2000. Na tena anaambia chali yake Huyo dem alikuwa anaitwanga Vale, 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 Vale.
Nime give up.
Yeah, if I'm
Sasa nikuulize, unajua hata shida si Vale akafanya nini?
Okay, wait small. So, hiyo time manze, acha kucheka, manze, acheni kucheka. Mi I'm educated, mimi si kama nyinyi. Hata huyu Milo anasema ametoka shule. We, wewe ulisomea shule gani?
Don't control us.
Na
Don't control we.
Ati wait, wait small, wait small, ni ngoja kidogo.
Mimi nimesomea Moi Girls. Sasa wewe ni wa wapi wewe? Eh? Wewe ni wa wapi? Sasa unabishana. Sasa Yeye anabishana.
Tumesomea Moi Girls.
Sasa unabishana, tulikuwa tunasoma na wewe.
Moi Girls.
Tulikuwa tunasoma na wewe. Milo, tulikuwa tunasoma na wewe. We John, wewe ulisomea wapi? Kwanza hata huyu msenda labda hata hajakanyaga huko. Wewe ulisomea wapi? Mimi ndiye na John nilisomea
Mi niko educated.
Atulisomea wapi?
Si Moi Girls, kwani unasema wapi? Si mimi ndiye nilisomea huko manze. Ama Yeah.
Ni wewe.
Ni mimi ndiye nilisomea huko. Sasa ni hivyo, mkisikia mtu anawaambia kitu mjue ni kitu ya ukweli.
So, wewe Tukitaka kukuintroduce tunasema ladies and gentlemen.
mimi situmiangi jaba.
So tukisema ladies,
Ladies and gentlemen.
Oh, Moi Girls, Moi Girls kumbe. Oh.
Mungu shuka sasa. Sasa hii maneno penye imefika.
Hapana.
Ndio.
Saa ndio kukaenda hivyo, si ndio nakwambia mimi nilikuanga na tabu, zile tabu za kitambo. Saa hiyo nimesota manzee, na saa hiyo niko na mdenge, niko na mshikaji.
Hey.
Nikakam huku sasa Kanairo.
Wewe, makosa. Sasa ikimonda kikakuingilia.
Usinione hivi unaona?
Uko skinny.
Nilikuanga nimeisha.
Oh, ai.
Ona. Hiyo ni kifua.
Sasa ikiwa umeisha hivi, hiyo kitambo ulikuwa umeisha aje? Buda, si hiyo time ungekuwa hadi mtu una Wewe ulikuwa Huyu mzee tunaweza kutumia bana uanze kuadvertise njaa.
Mimi nimeisha. Mimi ndio nimeisha.
Ile nini ama ile ugonjwa ya kwashiorkor.
Na ukimwi.
Sasa wewe.
Kitambi na Hizi ni nini?
Manze mimi nimeisha hivi. Maso, maso. Ama ni?
Hadi hizi unaweza ita maso.
Hizi ni cash crop za Nyandarua.
Sasa hizi ni nini unaita maso wewe?
Hii ni msawa ingo manze, cheki hata usiai sema.
Ebu.
Wewe, acheni hiyo story. So ndio nikakam huku Kanairo.
Si tunataka tupe hiyo story na Kiluhya. Tupe hiyo story na Kiluhya. Nafikiria ndio itakuwa tamu zaidi.
Salbaheri manze. Sasa mimi nimesomea TZ, sasa Uluhya imetokea wapi mimi? Mimi manze nimesomea pia TZ, nimekuja huku, sasa Kiluhya mimi ndajulia wapi?
Sasa wewe hapa Kenya unafanya kazi gani?
Si mimi ni soja.
Yaani, Watanzania.
Unatoka tu huko kwote.
Si
Western ukuje tu ukue soja huko.
utoke Utoke Western, utoke Western, uende TZ usome, urudi Kenya, umetumia hizo bus fare zote, alafu unakuja unakuwa soja.
Kwani kuwa soja ni noma?
Unalipwa pesa ngapi?
10,000.
Sasa 10,000 kutoka Western kwenda Tanzania ni pesa ngapi? Hiyo tayari ishafika 15,000.
Tanzania ni si kwetu, kwetu ni Western. Huko nilisomea Huko.
Lakini ulienda kusoma.
Nilisomea huko.
Sasa nini ulitoka nayo? Yaani Tanzania Okay, yaani Watanzania mnafunzanga watu kuwa masoja, yaani kushinda, wangoja kifo, kushinda kwa geti ya mzee.
Bado mambo iko kwa process. Mambo iko kwa process. Kungoja, si kungoja. Kwani mwanaume anafaa kufanya kazi gani? Wewe unafanya gani? Wewe Milo unafanya gani? Kwanza huyu mzee hajakanyaga shule. Mambo ya shule hiyo tukatae. Hapo mimi nimeweka X kabisa.
Huyu Amekuambia vizuri, yeye alikuwa anakatia mwalimu.
Mwalimu.
Wapi?
Lakini mimi sikukuambia nilienda shule.
Yeye hajakuambia alienda shule. Yeye amesema alikuwa anakatia mwalimu wa Bio.
Mwalimu wa shule.
Yes, so yeye mambo ya shule muweke kando.
Yaani unataka kuniambia nimekaa tu hapa hivi chini nikiongea na soja?
Eh?
Mtu nahesabia siku.
Mimi ni soja. Mimi tena ni soja mambo mbaya tena kabisa.
Ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri kuwa
Ati umesema mi siku by the way hivyo huwa mnanijaji ati mi ni mwizi, sikuwagi mwizi.
Haki, enzi.
Na ukiniona kwa giza usiwahi ogopa kunifuata. Ama nikikufuata usiwahi toroka.
Mi nitatoroka
Sasa we hata
Hakuna mambo ya kuretaliate.
tu.
Sasa nikuulize, ni wapi huko unalinda wapi nikuje?
Acha acha.
We hata ukaweza nitoka nyuma
As in nitembee hivyo.
Mimi hata kuna msee anataka kuwa MP hapa hivi. Utaniona naye siku moja.
Haina shida. Sasa we ni soja wa ghetto, we si soja wa watu wanataka kuwa MP.
Ni wa ghetto lakini sinafanya kitu ya maana.
Huwezi fanya vitu kama so
Kuna vitu zingine.
Lakini kuna unajua unalinda hata bibi. Ehe. Ehe. Hata juzi nimetibu kisununu.
Maajabu.
Tunawalindia.
Yaani unataka kuniambia history yote ya security, wewe unalinda bibi.
Hizi nyumba za mabati unaishi watu eh?
Yaani umetuchocha story ukasoma, ukaenda ukaenda Tanzania, ndio hiyo
Ati we ukasoma, ukaenda Tanzania, we ni soja, kumbe we ni soja juu umeweka security kwa bibi yako.
ukafunzwa uchawi, ukafunzwa nini.
Kwa bibi yako ama bibi ya watu, kwani apartment zinakuanga nani?
Oh, bibi ya watu.
Unalinda apartment na pia wenye si unajua wenye boma wakuangi hapo karibu.
Hata mimi unalinda bibi ya watu, hata mimi nataka hiyo usoja.
Wana
Sasa kama
come kuja.
Hautaki?
Kuja.
bro, usidanganye.
Come, come. Come.
Unakumbuka huyu ni nani? Huyu ni Waingo.
Bora tu ID.
Huyu ni noma. Sasa ukienda hapo wewe ujue sasa wewe na hii mwili yako na hizi utapatana na mwanaume hapa atakuinua juu,
Kuja.
Unajua
Na ni kuna wakati
atarusha kama takataka zina.
hii mwili yenye unasema hapa hivi, hii mwili unasema hapa hivi ati iko na hidden strength.
niliona huyu jamaa amekaranga nywele. Kwani
Hidden strengths ni kama hizi zimefichwa hapo.
hidden strength.
Ona
Aya. Aya.
Hizi ndio zinaitwa hidden strength.
Aya. Yaani bako hizi mbara lomaloma mundu kumbe nilikaidi. Akitoto.
Sasa
Haya. Yaani umekaranga nywele.
Yo, mbona sasa
Umekaranga nywele.
ulitoe kofia shwari?
wewe unafanya mru wenyewe anashangaa.
Aya, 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 aya.
Unajua Waluhya walikuja Kenya kushangaa.
Aki unakaa ile jogoo ile ilitaiwa kabisa ile nini kabisa.
Yeah? Yaani acha kuliweka kama boshori.
We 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 we.
Yeah? Guy.
Kwani ilikukosea nini ukakaranga?
Ati
Huyu jamaa
nilisikia njaa.
Yaani watu wanavuka mbuzi, kuku, mapets zingine we una mile unavuka nywele.
unajua huyu jamaa tangu weke nywele anapitaga mahali watu wanasema na huyo msanii amekonda.
Kuvuka. Guys, mwezi kuwa hivyo. Mwezi kuwa hivyo.
Na huyu jamaa kwanza John anatuingilia hapa hivi sana.
Singoje sasa mimi utaanzia wapi? Haya.
Si unaona unakaa ile inzi ya choo na hii gogo.
Sasa
Angalia. Hata kama umejaza hii ni kidogo.
lakini inzi ya choo haiwezi kuwa kama mimi.
Hii ni kidogo.
Hata mimi ukiniangalia mimi nakaa inzi. Sasa hii kama ungeongelea mambo ya inzi, ungeongelea mambo ya inzi tungesema kama hii cause indi iko na kilo kidogo.
Mtu alete mira.
Mimi siwezi kuwa nzi na siwezi panda hiyo mafi.
Ha?
I can't. Lakini huyu hata ukimwangalia ukimwekelea juu ya mafi anatoshea vizuri.
Na unajua wamesema sahii ni 21, huyu ako under 18.
Sasa si unaona? Na ukikuja kama ni kuongelea mambo ya nini sijui ya kuingiliana kufanya nini, mtu kama tukikuangalia hivyo venye unakaa. Ai.
Wina. Inze. Mbora inze.
Yaani nimekaa hapa hivi muni insult, mimi nakaa inzi.
Si wewe inze, wewe inzi
Ati ya choo.
Ni huyu amesema, sio mimi.
ile. Huyu.
Mimi nilikuwa tu.
Tujasema mile wewe umekaranga nywele huyu.
Eh? Kwani nyinyi hamuoni hii maso?
Unasema
Mimi wacha nikwambie, unaona mimi hata nikitoa hizo miwani unasema bado tu nakaa mimi.
Unakaa vibaya.
Vaa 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 tutaota bwana.
Unakaa vibaya.
Vaa ifwala ifwala aki. Kwani mimi wanitete.
Vaa hata ukivaa kwanza at least miwani ndo za bei kali.
Vaa tu hai. Vaa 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 vaa.
Vaa tu. Vaa tu.
Tutaki tuote.
Hizi hata ndo zinaonekana ziko at least.
Vaa kabisa.
Guys, hawa watu mnaona,
We.
Brother ya simple, simple boy.
We ya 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 ya.
si mnaona wako na wivu kabisa.
Na kimwili kia Goliath wa Bungoma.
Alafu wasee wangu si mnaona na kaa Diamond. Eh? Kwani haoni mimi nakaa Diamond ama mnyinyi mnaona aje?
Unaona ile mbuzi nakula nyasi pale chini? Eh?
Kani ile
Unaona hiyo mbuzi? Hiyo mbuzi inafanana huyu jamaa.
Ati unakaa nini?
Hatunakaa nini?
Platinums.
Sasa hata kama unakaa platinum unatoa wapi midomo kama zake?
Yeah. Oh.
Hata ukikaa platinum hauna midomo kama yake.
Si kwanza uende ugongeshe mdomo pale kwa ukuta ifure, ukuje hapo tuambie unakaa Platnumz.
Acha nipange mipango yangu alafu tutajua venye itakuwa.
Wewe huyu jamaa labda sasa tuseme juu wewe tunaona tu unataka mambo ya Tanzania tu. Wewe labda tuseme unafanana kale kajamaa kanaitwaga Sabato Sabato. Kenye kanashindanga hapo kakipayuka payuka. Kazi tu ni kushangaa. Akiona Kenya watu wameandamana, unaanza tu kusikia, "Hey, Wakenya!" Hiyo tu ndio content. Yaani nakwambia Kenya saa hizi Kenya tukiweza amua hatufanyi kitu. Hatuandamani. Tuamue Kenya hatufanyi, hatuna Yesu wa Tongaren. Tuamue Kenya hatuna.
Nini Kenya hatuna?
Kenya tuko na ako kajamaa kana
Tuko na kila kitu, mko na kila kitu. Talent yenyu ni gani?
Hata sio hivyo.
Talent gani uko nayo? Mimi naweza kurapia hapa paka ushangae, naweza kuimbia Salvaheri,
wewe wacha kutusumbua na rap zako za takataka.
Takataka.
Peleka na huko.
Peleka na huko.
Hapa Kenya tuko na mtu anaitwa Ng'ang'a. Tanzania wako naye?
Hawana.
Hawana. Hapa Kenya tuko na mtu anaitwa Kanyari. Kanyari
Sisi hadi tuko na Diamond. Kwanza Diamond wetu ni mkali kuliko wako wao.
Kwanza alafu hapa Kenya tuko na mtu anaitwa Jimo. Jimo mwenye anatengeneza content ya kila msee, anaweza kuwa Bien, akuwe Diamond, akuwe Rayvanny, akuwe nani at the same time, na bado anakuwa award.
Sisi unaona? Kwanza,
tuko na watu kama, Kenya tuko na kila mtu.
Wacha niwaibie siri.
Ai, ai,
niwaibie siri.
Hii Kenya
kuna hii ngoma wenye watu wametoa juzi, Bien na Diamond. Wametaja hizi ma East Africa yote wakisema, nywele Kisomali, sura ya wapi, akili ni ya Kenya. Mshaijiuliza ni akili mbaya ama mzuri? Na mnafurahia tu, akili ni ya Kenya.
Sasa
mnajuanga ni wanamaanisha akili mzuri
Kenya wakiwa na akili mzuri?
Okay, Wewe tukuulize, ukiangalia, wewe unaonanga Wakenya tukiwa na akili mzuri?
si ni mbaya. Si ni mbaya, eh. Sasa mnajua mbaya.
unaona hiyo yenye tunajua hiyo katamu.
Hata sasa
Hiyo ndio tunajua.
Sasa huwezi sema Wacha nikuambie, ukitaka kujua Kenya tuko na akili mzuri.
na akili mbaya.
Wewe juzi uliona hiyo futa ilikuwa ya DRC Congo na nani na Kenya, Harambee Stars. Ona, president alisimama tu akasema, "Mkishinda hiyo game, kila mtu nampatia mita moja moja." Wewe nikuulize, unafikiria Kenya hakuna venye inaweza chapa Congo? There is no way.
Hakuna.
There is no way.
Mlihongana,
na hata hiyo mita moja, hakuna mita ilitolewa hapo. Hakuna mtu alipewa mita.
Mlihongana, si ndio?
Bro, wacha nikwambie. Wakenya sio wajinga.
So in short, are you proud of your country, Kenya?
Yes, tuko proud, lakini tuko proud na uongo na kuiba, unaona? Hata kama uliangalia kwa nini pale Kasarani wakicelebrate hiyo bao venye ilipigwa. Baba hata hakuwa na shughuli. Baba alikuwa amekaa hivi tu anasema, "Wa, yaani hivyo ndo nilicheza karata nikaibiwa kura zangu." Nilikuwa naona watu wengine wanashangilia, yeye ako, "Kenya analyst. Harambee." Wacha
Ukikosa kazi sasa ni hiyo. Si unajua baba hananga kazi.
Kama hiyo ndio akili unakuja kuongelea hapa ya Wakenya.
Bidhaa niwaulize aje guys. Mshaienda sleepover?
Sleepover inamaanisha nini? Eh?
Cheki.
Huyu jamaa hajui sleepover ni nini, mwambie kwanza sleepover ni nini, yeye anafikiria ni kulala juu.
Acha niulize director Jane.
Si ni juu.
What is your last nini? Worst sleepover? Sleepover ni time umeenda kudoze. Either kwa jamaa ama kwa dem. Nini ishai kuhappenia mbaya kwa hiyo sleepover?
Okay, okay. Mimi kuna siku nilienda sleepover kwa beshte yangu. Si dem, alikuwa tu jamaa.
Acheni mjisikilie. Sikizeni.
So,
it's about to go down.
Kwenda sleepover, kumbe manzi yake alikuwa kamu hiyo usiku. Huyu jamaa alikuwa anakaa ka single room, so alikuwa tu na ka mattress hivyo tu. Sasa ni tuingie kwa bed sisi wote tulale. Sasa
mnaingia kwa bed, mko single, mko kwa single room.
Na
dem amekuja na huyo jamaa
yake amekuja na mimi niko hapo, lazima nilale hapo. So kenye tulifanya, huyu jamaa ni yeye alilala hapa katikati, akaweka demu huko kwa ukuta, mi nikalala hiyo side.
Kando huku upande wa bed penye unaweza anguka rahisi.
Sasa usiku, si wakaanza kufanya tabia mbaya.
Kwanza kufanya tabia mbaya, alafu huyo manzi, si unaona sasa wanafanya tabia mbaya.
Hebu tulia.
Alafu huyo manzi
Hebu tulia.
Rudi nyuma kidogo.
Yaani, You want to mean sisi grown ups bado huwa tunaita nini
Sex.
Sex nini?
Tabia mbaya.
Tabia mbaya.
Ai, unajua, wacha nikwambie, ni tabia mbaya.
Tafuta do, ni kama hana do.
Wanawezaje fanya vitu
Na nilisema huyu jamaa kuenda nursery school, alafu
Najua, Unasema aje tabia
Wanawezaje fanya vitu kama hizo? Ah, usikie sasa.
So wewe unafanya tabia mbaya?
Zi, mi sifanyangi, mi nimeokoka, unajua. Vitu kama hizo nazioneanga 18 na watchingi tu kwa YouTube.
Huku nje mko na ujinga sana.
So wakaanza kufanya tabia mbaya. Wakifanya tabia mbaya, sijui kama dem alikuwa anasikia mautamu ama ni nini, ananishika mkono, ananifinya hivi, ananifinya hivi, na mimi naangalia na sema, "Usiniachilie bana." Mimi nilikuwa naomba Mungu nipate usingizi hadi nafunika masikio nisisikie kitu.
Unaweka namba 4.
Yeye anaendelea kunishika, ananifinya. Ananifinya, ananifinya. Nikashindwa kuvumilia, nikasema, "Wewe niachilie bana."
Yo, man.
Nataka uniambia. Nyinyi mnanibamba sana.
Wewe nini ishaikuhappenia kwa sleepover?
Sleepover nimeenda, lakini ni kwa mama. Kwa mamas ndio. Nilienda kwa mamas, unacheki. Si ngori, si nini sana.
Kukaenda aje?
Huyo mama alikuwa anaitwanga, nimtaje ama nisimtaje?
Mtaje tu.
Juu si wa huku hata obvious. Huyo mama alikuwa anaitwa Lucy.
Kai, Lucy huyu wa hapa.
Lucy. Si wa hapa. Huyo alikuwa anakaa huko Ndwaru, huko Ndwaru. Sasa huyo madhe kunini ndio kupatana hii. Sasa John ndiye ako ama ametoroka akaenda wapi huko?
Endelea.
Ama
Mkapatana huyo mama.
Sasa huyo madhe, si mimi nikaenda kwake. Manze akanipikia tu vitu zingine hivi, sijui zinaitwa aje. Nisikie wakiziita sijui ni spaghetti. Spaghetti. Kanipikia maspaghetti hivyo. Tukamaliza kupikiwa, nikakuwa alikuwa na katoto kadogo hapo hivyo. Kaniekea spaghetti nikakula. Aliweka kwa sahani moja. Na hujui ni mama ako na pesa kidogo.
Endelea kutudanganya tu.
Ni ukweli, ni ukweli, nakwambia ukweli. Saa huyo madhe akaweka hiyo spaghetti kwa dish moja.
Yaani unataka kuniambia hii sura inapikiangwa spaghetti?
Yaani wewe na venye umekauka kama landi ya huko.
Sasa si nilipikiwa.
Elburgon.
Hivyo si ndio nilipikiwa.
Kwa kina
Sasa mimi nikaanza kukula. Mimi nikaanza kukula, mimi nilikuwa nafikiria ni yangu. Unaona? Yangu peke yangu. Kumbe ilifaa tukule wote watatu. Sasa madhe kuenda kitchen kurudi, si unajua mimi ni waingo, nikapata imeisha. Sasa nini nawashangaza hapo?
Okay, we nikuulize. Wewe Dishon nikuulize. Unakulanga kilo ngapi ya ugali kwa wiki?
Mi kama kilo 1 napikanga lunch jioni, alafu nabaki kadogo kama ya uji. 2 kgs.
2 kgs. Unapika?
Lunch na supper, alafu itabaki kadogo kenye kanaweza ongezewa.
Unaweka kwa mwili gani?
Ni mwili inawekwa ama tumbo?
Aya, we Miro nikuulize, we unaweza kula chapo ngapi?
Sasa lazima ungeniuliza.
We niambie tu ni chapo ngapi unaweza kula usikie umeshiba?
Mi kusema ukweli, ile chapo tu naweza kula nisikie nimeshiba. Unaona hii unga ya 2 kg?
Inatoanga
Inatoanga chapo 32. Hiyo najua. Lakini mi nikijipikia inatoaga 36.
Nne zinatoka wapi?
Usitake kujua zinatoka wapi. Juu lazima obvious, alafu mi huwa nakanda yote. Alafu sasa ile ya kuroll, natumianga hii ya Kafagara. Alafu sasa nikipika hizo chapo, 20 ni za kuonja.
20 ni za kuonja, we na nani?
Unaonja 20.
Unaonja, ngoja, unaonja we na nani? Wewe ama mkiwa na mtu?
Mnakuanga
Si umeuliza mimi?
Eh, ni wewe nauliza.
Chapo, mimi by the way, ukinieza niita kwako ukiwa umepika chapo, uniekee tu zangu 20 hapo, hizo ni za kuonja.
Alafu tuseme
hizo tumebakisha 16.
Haya, nne tuseme ni za kusikia kama mafuta iko sawa.
Tuko na 12 chapo.
Haya.
Zimebaki.
Sita, hizo zingine kama nne ni za kuangalia kama chumvi na sukari ziko balanced.
And guys, hapo ndo tumefika mwisho wa show yetu, kwa sababu hatuwezi, hakuna vitu tunaweza kaa na mtu anakula chapo 36 na mtu mwenye anapika kilo 2 ya ugali.
Ah, hiyo ni normal.
Anabakisha tu ya kupika uji.
Hiyo ni normal.
Guys, by then niliachwa.
Kuachwa na ya kuacha shauri yako.
hiyo mambo yako utasema kwa show Next. Na hapo ndo tumemaliza show yetu ya siku ya leo. Don't forget to subscribe, like, share and comment.
Anamaanisha usijaribu
kufanya nini?
I don't listen English. Haya. Naweza waimbia kidogo.
Haya, imba.